Mwandishi wa habari, mimi kwa jina naitwa Innocent Emmanuel Tembe, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kinyanambo. Nikiwa kama katibu, hivi karibuni tumeweza kukaa na kamati ya siasa ya kata, na moja ya mambo ambayo tuliyajadili ni pamoja na kuweza kumalizia vyumba vya ofisi. Ofisi hii vyumba vitatu vinalenga kwa maana ofisi ya katibu wa kata, ofisi za jumuiya mbalimbali hususani jumuiya ya wazazi na jumuiya ya kina mama na jumuiya ya vijana ya kata. Hivyo basi, baada ya kukaa na kamati ya siasa tuliona ni vizuri zaidi tuweze kuwapitia wadau ambao wangeweza kama kwa mkono wao wakatusaidia kusapoti angalau kuomba vifaa kwa ajili ya umaliziaji wa jengo hili hapa. Baada ya hapo tuliweza kuwapitia baadhi ya wadau ambao tuliwapelekea barua ambazo tuliandika kutoka kwenye ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kinyanambo, na wadau hao mmojawapo akiwepo Midano Oneza amejitahidi, tunamshukuru sana, ametupatia mifuko 10 ya cement. Oneza Midano kwa maana Super Sembe, bila shaka wengine watakuwa wanamfahamu. Lakini pia tumejaribu kumpelekea barua Chale Akio, ametusaidia cement mifuko 5. Lakini pia tumejaribu kumuona Haridi Investment ambaye ametusaidia mbao kwa ajili ya kuwezekea jengo hili hapa, mbao pisi 85. Lakini pia tulijaribu kumuona mtu mmoja wa jirani wanaowiwa na Chama cha Mapinduzi hususani akiwemo Amrani Ng'umbi. Ni watu ambao wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Huyu ametuahidi kutupatia shilingi 100,000 ambayo itatusaidia kuwalipa mafundi ili waweze kutusaidia kupaua na hususani kuendeleza shughuli hizi za ujenzi hapa. Pia tulimuona mtu mmoja anaitwa Nico Tonga, naye alituahidi shilingi 50,000. Lakini Franki Tonga naye alituahidi shilingi 50,000. John Tonga alitoa shilingi 20,000 ambayo tayari ipo na ilikuwa inaendelea kutusaidia kusogeza sogeza vifaa ambavyo hususani kuleta mbao kutoka kiwandani kwa Bwana Haridi. Lakini pia tunaye CF Investment ametusaidia mchanga kama nilivyosema hapo awali, mchanga ambao utatusaidia kwa ajili ya ujenzi wa hiyo ofisi. Lakini pia tulijaribu kupeleka barua nyingine kwa wadau mbalimbali hususani akiwemo Mzee Ihembe, Ihembe Industries, ambaye barua hii iko kule kwake, japo majibu hatujayapata, lakini na imani kwa sababu anawiwa na Chama cha Mapinduzi, basi swala hili nafikiri atalifikiria na tunaweza tukapata msaada kutoka kwake. Lakini pia tumejitahidi sana kumpelekea barua taasisi za watu binafsi ikiwemo Tumaini Jipya. Tumaini Jipya ameahidi kutoa shilingi 200,000. 200,000 hizi tumefikiria kana kwamba tutanunua bati angalau ziweze kusogeza sogeza hapa kuwezekea hili jengo. Hata japo hatutamaliza, lakini na imani zitafikia mahala. Lakini pia tumejitahidi kupeleka barua sehemu nyingine hususani kwa Kuihaya General Enterprises. Mdau huyu ni mara nyingi sana tumekuwa tukimtumia, hasa hasa tukipata wageni mbalimbali wanaokuja kutembelea kata yetu au matawi yetu ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kinyanambo, mara nyingi tumekuwa tukimuhusisha akitusaidia hata japo kuweza kusapoti vikao vyetu vya Chama cha Mapinduzi hapa. Lakini pia tunaye mtu mmoja anaitwa Seko Lupembe. Huyu ni mdau mmoja anayeshughulisha na ukoboaji wa mpunga, ana mashine yake hapo. Naye ameahidi kuweza kutusapoti kuweza kupata chochote cha kuweza kumalizia hii ofisi hii. Hawa ndio wadau ambao nimejaribu kuwapitishia barua, lakini bado tunajitahidi kufikiria angalau kama tutaweza kuwafikia wadau wengine wanaoweza wakawiwa na Chama cha Mapinduzi kutusaidia kuweza kumaliza hili jengo hili hapa, kwa sababu mpaka sasa mimi kama katibu wa kata sina ofisi ambayo naweza nikakaa nikajinafasi mwenyewe kama katibu wa kata, na share ofisi na katibu wangu wa tawi. Namshukuru pia katibu wangu wa tawi kunikaribisha kwenye ofisi, japo sisi sote ni chama kimoja, tuko kwa pamoja tukizungumza neno hili moja. Hata tukishare ofisi si mbaya, lakini vizuri kila mmoja akawa na ofisi yake, angalau ufanisi wa kazi unakuwa ni mzuri zaidi. Nafikiri hapo naweza kuwa nimeeleweka ndugu wadau. Ni sehemu ya nje kabisa ya ofisi yetu ya tawi la Kinyanambo ambalo tumeshare na kata ya Kinyanambo. Kata Kinyanambo tumeshare ofisi pamoja na tawi letu la Kinyanambo. Hapa nilipo nipo nje kabisa kwenye eneo la nembo za Chama cha Mapinduzi, hususani kama vizimba hivi mnavyoviona hapa. Huu ni mwendelezo tu wa ujenzi wa vizimba kwa maana ya nembo za Chama cha Mapinduzi. Hiki kizimba mnachokiona ambacho chenye rangi na bendera ikipepea ni kizimba kwa ajili ya Nembo ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kata. Lakini hiki ambacho kinaonekana kikijengwa sasa ambacho bado kinaendelea, bado bendera lakini bado rangi, ni kizimba cha jumuiya ya wazazi kata ya Kinyanambo. Na huu ni mwendelezo tu wa uwekaji wa nembo za Chama cha Mapinduzi ili kuonekana uhai wa Chama cha Mapinduzi katika kata yetu ya Kinyanambo. Na hivi karibuni tena ndani ya jumuiya ya kina mama UWT kata Kinyanambo, hapo mbele yake ina maana patajengwa kizimba kingine nacho tunategemea kuweka bendera. Lakini tutaweka tena kizimba kingine cha jumuiya ya vijana kata ya Kinyanambo ambacho pia hapa kitaindicate bendera zote zitakuwa nne ambazo za kata ya Kinyanambo, ikiwemo kata kama Chama cha Mapinduzi kata, lakini jumuiya ya wazazi kata Kinyanambo, jumuiya ya kina mama kata Kinyanambo na vijana. Hapa tunategemea kuweka bendera za Chama cha Mapinduzi. Lakini vivyo hivyo nikijaribu kushauriana na katibu wangu wa tawi la Kinyanambo, nyuma ya mbele ya kizimba hiki ambacho tayari kimekwishaisha, kwa maana ya hapa mbele tutaweka kizimba kwa maana ya kitakachokuwa kina tuindicate kwamba kinaelekeza tawi la Kinyanambo. Kwa maana tunategemea kuwa na vizimba vipatavyo vitano sasa, kwa maana tawi, kata na jumuiya zake. Hapa mbele ndio utambulisho wetu unategemea kukaa namna hiyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi.